Name is Nova Ndobe, nasimamia wimbo. VBS 2026.
Bible history is history.
Bible history is his story.
VBS 2026.
My name is Winnie Nyaka, nasimamia sadaka.
VBS 2026. Bible history is history.
Bible history is his story.
VBS 2026.
My name is Joseph Kinuthia. Nasimamia kuomba wakati wa kusanya sadaka.
VBS 2026. Bible history is history.
Bible history is history.
VBS 2026.
My name is Lydia Keruto. Naenda kuwasomea katika maombi.
Taruka huyo ambaye ako katikati, ikifika wakati wake ndiye atasema majina na mahali ambapo ametoka. Tunaenda kwa Janet, salimia kanisa.
VBS 2026.
Bible history is history.
Bible history is history.
VBS 2026.
My name is Janet Ogamba, nasimamia fungu kuu. 20 verse 50, chapter 50 verse 20. Inasema, "You intended to harm me, but God intended it for good." Narudia, you intended to harm me, but God intended it for good. Amen.
Amen.
Tusimame na wimbo nambari 157.
Tuchukue nyimbo zetu za Kristo, tusimame na wimbo nambari 157.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. 3, 6.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibuni wateule watamlaki Bwana. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja.
Baba Mungu, tunakuja mbele zako tuseme ni asante. Asante kwa uhai umetupa mpaka siku ya hii Mungu. Tukielekea kuanza safari yetu uwe nasi. Mungu, kuna wale wako wagonjwa hospitalini wasaidie waponye. Kuna wale wanasafiri katika njia mbalimbali, Mungu wasaidie. Mungu, ni hizi vyombo ni binadamu wameumba, Mungu usaidie wafike salama, watakurudishia shukrani. Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Wetu. Wewe ulinijia kwa upanga na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na leo hii Mungu atakuua kwa kutumia mkono wangu.
Daudi alikuwa hodari, mchungaji wa mifugo, aliua simba naye dubu kwa mikono yake. Na walimdharau kwa umbile na udogo, lakini Mungu alimchagua kuwa ni mfalme. Alitetea jina la Yesu linalotukanwa. Alimuua Goliati, adui wa Mungu wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu, mkombozi wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu, mkombozi wetu. Daudi aliwatembelea kaka zake huko vitani, walimgombeza kwa hasira arudi nyumbani. Daudi aliwapigana kupigana na adui, aliokota mawe matano kwa kombeo lake. Alitetea jina la Yesu linalotukanwa. Alimuua Goliati, adui wa Mungu wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu, mkombozi wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu, mkombozi wetu. Mtoto wako aweza kuwa mchungaji, mhubiri, shemasi, muuza vitabu, kufundisha neno. Tunahitaji kutiwa moyo, kufundisha neno lake. Tuna imani, tuna uwezo kumaliza kazi. Tutatetea jina la Yesu linalotukanwa. Tutamshinda shetani, adui wa Mungu wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu, mkombozi wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu, mkombozi wetu. Usidharau utoto wetu, Mungu anatutumia kulitangaza jina la Yesu, mkombozi
Mnawaambiaje watoto hawa?
Funga macho na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako wakati hata wakati tumeweza kusanya sadaka, hata wenye hawajaweza kutoa waweze kuwapatia siku lingine, wenye wameweza kutoa waweze kuwabariki, hata wenye hawajaweza kufika siku lingine uweze kuwafanya ili waweze kufika. Na machache naomba nikiamini.
Amen. Bwana, Bible history is his story.
VBS 2026.
Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Ni siku ambayo ni nzuri sana. Tumejaa kabisa mpaka wengine tumekaa nje. Mungu ni mwema. Sasa siku moja tunakuja, nasikia harambee iko sijui lini, tutakuja tuweke mabati alafu tukae kwa kanisa kubwa. Mseme amen. Basi tunachukua nafasi hii kuwashukuru watoto kwa sabato ambayo imefana sana siku ya leo, na ni siku ambayo kila mmoja wetu ameingojea sana. Kila mmoja wetu ameingoja sana. Yes, sasa wazazi tumesoma hiyo. Tukisema VBS 2026 mnasema Bible history is his story. Let's go. VBS 2026.
Bible history is history.
Bible history is his story.
VBS 2026.
Watu wa nyuma mnaona vizuri? Unaona vizuri ama tusonge tuweke ikuwe kubwa kidogo? Haleluya. Amen. Sasa nataka watu watulie. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya sabato ya leo uliotujalia kuwa nayo. Tumepata nafasi kuhudhuria mbele zako, tunenee kwa utukufu wa jina lako katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mhubiri wa kwanza atakayetuhubiria tujue tunaweza tulijifundisha nini siku ya kwanza.
VBS 2026. Bible history is history. In day one, our topic was Joseph forgive his brother. Our key verse comes from the book of Genesis 50 verse 20. Naenda kuambia summary. Joseph alikuwa anapenda sana na baba yake. Baba yake alikuwa anaitwa Jacob. Siku moja baba yake akatuma Joseph ende malishoni kuangalia ndugu zake. Ndugu zake walikuwa wamemsikilia wivu kwa sababu alikuwa anaota ndoto mbalimbali za ajabu. Joseph baba yake alimwambia uende malishoni upesi na urudi haraka. Ndugu zake walikuwa malishoni. Joseph alipeleka chakula hadi mahali mandugu zake walikuwa malishoni. Ndugu zake walikuwa wanamsikilia wivu. Ndugu yake mkubwa alikuwa anaitwa Ruben. Ruben akasema tumtupe kwa shimo. Wakamtupa kwa shimo, lakini Mungu alikuwa amempangia mazuri mbele. Wanunuzi wakakuja wakasema tunanunua mtu. Ndugu zake wakasema kujeni mnunue. Ndugu zake wakamwambia tuliuza 100 silver, lakini hao wanunuzi walimnunua na 20 silver, alafu wakaenda. Hiyo story inatufundisha Joseph alienda huko Egypt. Joseph alienda huko Egypt na alikuwa mtu mkubwa, kumbe Mungu alikuwa amempangia mazuri mbele. Huko kwao kukakuwa na njaa mingi ajabu. Baba yake akawatuma, endeni mtafute chakula. Wakakumbuka Joseph ako huko Egypt, wakaenda huko Egypt. Alafu masaa alienda huko Egypt, Joseph aliwaonea kwa umbali. Joseph akawaambia kujeni nimewasamea. God's character focus ilikuwa God's forgive. Hiyo story inatufundisha kwamba tusamee wenzetu na wametufanyia mabaya. Amen.
Basi mnasemaje kwa hadithi hiyo ya Joseph? Hiyo ilikuwa siku ya kwanza na inapendeza kujua kwamba Mungu ana mpango. Mwambie jirani, Mungu ana mpango. Mwambie jirani, Mungu ana mpango wa kukuokoa na kukutendea mambo ya ajabu. Tusikie siku ya pili. Siku ya pili, Janet.
Bible history is history. VBS 2026. Day 2 topic was Moses and the Amalekites. Moses and the Amalekites. Key verse ilitoka kitabu cha Exodus chapter 17 verse 8 to 6. Ilikuwa inaongelea vile wana wa Israeli walikuwa wanapigana na the Amalekites, lakini Mungu alikuwa na wana wa Israeli na wana wa Israeli walikuwa wanamlilia Mungu ili aweze kuwasaidia. Sasa Mungu alitumia Moses akamwambia aende juu mlimani, yeye na Aaron na Hur waende kuomba. Moses kabla aende akaita Joshua akamwambia enda tafuta watu ambao wataenda kupigana na the Amalekites. Wakati akasema sawa. Moses akapanda juu mlimani na Aaron na Hur. Sasa Moses ilikuwa akipanda juu mlimani, anainua mikono yake miwili akiwa na ile staff yake ambayo alikuwa anatembelea. Akiinua juu, wana wa Israeli walikuwa wanashinda. Lakini sisi wanadamu tukiinua mikono juu tunachoka. Sasa Aaron na Hur walikuwa wanamsaidia kuinua mkono. God's character focus ilikuwa inasema God is our strength and defender. Through faith we can do big, big things. Amen.
Unamwambiaje Janet? Yes, wakati huo wana wa Israeli walikuwa wamelemewa, na wanapolemewa wakaanza kulia. Wakafanya nini? Wewe unapolemewa huwa unafanya nini?
Wao walimuita Mungu. Amen. Moses akaambia Joshua, andaa jeshi kubwa waende kupigana na Amalekites. Wakakuja na visu na mikuki na ngao. Kila wakati Musa alikuwa akiinua mikono wapi? Wana wa Israeli wanafanyaje? Lakini alikuwa akichoka, maana yeye ni binadamu. Wana wa Israeli wanashinda. Yeah. Wanafanyaje? Lakini wakati Hur na Aaron walipomsaidia kunyanyua mikono yake juu, walipata ushindi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Day 3
Praise God, hallelujah. Uliacha wapi sauti? Praise God, hallelujah. Hiyo si sauti ya kuimbia Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Tuimbe tukifanya vile nimefanya. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise You love Jesus. I love Jesus. We love Jesus. Praise God, amen. VBS 2026. Watoto tunyamaze, watu wakubwa. VBS 2026. VBS 2026. Elder Bosire, VBS 2026. Madam Elvin, VBS 2026.
Bible history is his story.
Bible history is his story.
VBS 2026.
Day 3 tulijifunza David's Triumph for Saul. Ilitoka katika kitabu cha 1 Samuel 16 verse 14 to 23. Ukiangalia katika kitabu utapata peace that touches a king. Peace that touches a king. Mbona watoto ndo wanajibu peke yake? Watu wakubwa. Peace that touches a king. Peace that touches a king. Peace that touches a king. Ukiangalia katika hiyo story utapata mfalme mmoja aliyekuwa na evil spirit. Walikuwa wanatafuta mtu atakayeenda kurebuke the evil spirit. Walipoenda wakapata Daudi. Daudi alikuwa na talanta gani? Daudi alikuwa na talanta gani? Ajui. Watoto mwambie ng'oo. Ajui. Watoto mwambie ng'oo. Daudi alikuwa na talanta gani? Ya kuimba na?
Kuimba alikuwa anatumia harp kuimba.
Alikuwa anatumia kuimba, si ndio? Talanta ya Daudi ilikuwa kuimba. Daudi akaenda kwa mfalme akamwimbia. Alipoimbia mfalme, alirebuke the spirit, the evil spirit kwa mfalme alikuwa nayo. Alipozirebuke, mfalme alianza kuwa na furaha. Na mfalme alipokuwa na evil spirit, mfalme alikuwa aje? Mfalme alikuwa aje? Wakati mfalme alikuwa na evil spirit, mfalme alikuwa aje? Ajui. Watoto mwambie? No, watoto. Mfalme alikuwa aje alipokuwa na evil spirit? Ajui. Watoto mwambie? Tuende kwa chia. Wakati mfalme alikuwa na evil spirit, mfalme alikuwa aje?
Alikaa kuchanganyikiwa, amedhoofika, anagaagaa kitini.
Mwambie amen.
Amen.
Shine shine.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Wazazi mmeshika? Watoto mrudie.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Mmeshika? Mseme. Watu msiongee, mseme.
Shine, shine, shine. You are a superstar.
Wameshindwa? Watoto mara ya mwisho mwaibishe shetani.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Amen. Amen. Watu mnyamaze. Amen. Amen. So Wakati mfalme alikuwa na evil spirit, alikuwa na hasira, alikuwa amechanganyikiwa. David alipo play the music, nimesema mfalme alibadilika kuwa aje? Mfalme alikuwa aje? After alikuwa amechanganyikiwa, mfalme alikuja kuwa aje? Ajui, mtamwambia? Mfalme alikuwa aje?
Tobias.
2 years. Amen. Shine for him. Mfalme alikuja na akakuwa na furaha. Hiyo ni kama kwa si binadamu, shetani amewaingilia. Mungu anatafuta mtu mmoja tu, the only one sinner ambaye atakuja kuspread the gospel of the Lord. Amen. God's character there, focus was God can use anyone to spread the word of God. Amen. And God is our comforter and peace. Amen. Barikiwe.
Amen. Shine for her.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Amen. Yes, and that is indeed explained deep. Day 4.
VBS 2026. Bible history is history. Day 4 topic, it was Joshua declaration. A choice defend a nation. Anaenda kuwapea summary ya Joshua. Joshua alikuwa anaambia Wanaisraeli Mungu amewasaidia mambo mengi, akawauliza mtamtumainia nani? Mungu ama miungu yenye ilikuwa huko Misri? Joshua akawaambia wana wa Israeli, "But as for me and my house, we will serve the Lord." Key verses was Joshua 24 verse 1 to 15. Another one was John 13 verse 14. Another one was Joshua 24 verse 15. It says, "But as for me and my house, we will serve the Lord." Another one was Deuteronomy 6 verse 5. It says, Love the Lord your Lord with all your heart and all your soul and all your mind. God's character focus. God keeps his promises. God is faithful and whether for our loyalty. God deserved our devotion. God honor those who choose him. Amen.
Shine for Jesus. Mnamwambiaje? Amen. Next day 5.
Bible history is his story.
VBS 2026.
Bible history is his story.
VBS 2026.
VBS 2026.
Bible history is his story.
Now, our day 5 topic was Mary anoints Jesus. Our key verse came from the book of John
chapter 12 verse 1 to 8. Sasa hii story inaongelea Mary vile alianoint Jesus. Wangapi hapa wanajua Mary mwenye alianoint Jesus? Watu wakubwa mjui? Sasa Mary alikuwa mama mtenda dhambi, alikuwa ametenda dhambi sana. Sasa siku moja aliamua kununua mafuta perfume expensive
ili aende kwa anoint Jesus. Sasa vile alikuwa anaenda kwa anoint Jesus, alichukua marashi na kupasulia mbele ya miguu ya Yesu. Watu vile waliona hivyo wakaanza kusema, kwa nini achukue marashi expensive na apasulie mbele ya miguu ya Yesu badala angeuze marashi isaidie poor people. Vile Yesu alisikia hivyo alisema, siku zote nyinyi huwa mnakaa na maskini lakini huwa msaidii. Yesu akawaambia, mama huyu ni mtenda dhambi, ameamua kutoa sacrifice yake akuje aokoke. Sasa vile walisema hivyo, watu wakaanza kumuongelea vibaya.
Our God character focus ilikuwa God honors a loving sacrifice. Amen.
For Jesus, you are a superstar. And we want to appreciate that day 6 is now uploaded. Day 6.
VBS 2026. Bible history is his story. Now, our day 6 topic was refusing food from the king's table. Our key verse came from the book of Daniel chapter 1 verse 1 to 21. Hii story inaongelea vile Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikataa chakula ya mfalme. Nani hapa anaweza kataa chakula ya mfalme? Nyi wenye mnaweza kataa, you are superstars. Amen. Sasa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa vijana wenye wanaabudu Mungu, lakini kwa mfalme walikuwa wanaabudu miungu. Nani hapa ashaona miungu? Miungu inakaa aje? Good. Sasa miungu ni kitu kama mtu amechonga ng'ombe, hiyo ndio anaabudu. Amechonga punda, hiyo ndio anaabudu, si ndio? Sasa Daniel walikuwa wanajua kwa mfalme chakula wanakula sio healthy. Kwa mfalme alikuwa anakula vitu kaa nyama, wine. Nani akipewa nyama anakataa? Nani atakataa nyama? Nanyi watu wakubwa mwezi kataa nyama? Sawa. For your information sasa, hizi nyama na vitu zingine sio healthy kwa miili yetu. Sasa kina Daniel wakasema vitu ni healthy yenye hao wanafaa wakule ni mboga, matunda na maji. Sasa vile watu wa mfalme walisikia hivyo, wakaanza kuwacheka. Lakini Daniel alisema wawape tu siku 10 wakikula hiyo chakula yao yenye ni healthy, watakuwa wamenona. Lakini watu wa mfalme wakasema watakuwa wamekonda. Lakini Daniel hawakuargue, wakanyamaza tu, wakaendelea kukula vegetables, fruits na water kwa hizo siku 10. Vile siku 10 iliisha, kina Daniel walikuwa wamenona. Mfalme hadi yeye mwenyewe alishangaa. Sasa God's character focus ilikuwa God loves and honors those who care for their diet. Amen.
Shine. Amen. Day 7.
Bible history is his story. VBS 2026. Day 7 topic was Paul's resiliency. Our key verse come from the book of Philippians chapter 1 verse 21. Hapo tunaenda kupata kwamba Paul alikuwa anaitwa Saul, na Saul alikuanga mtu apendi Mungu, anapiga watu wa Mungu, akiwapata kwa kanisa wakiabudu anawapiga. Sasa siku moja Mungu akamuonekania na akabadilika, akambadilisha Saul into Paul. Akiitwa Paul akabadilika akakuwa wa Mungu, akaandika vitabu ngapi kwa New Testament? Nani anajua? Watu wakubwa. Aliandika vitabu ngapi? No. No. Hamjui? Hata watoto hawajui. 12 books. Tuambie je wazazi? Aliandika vitabu 12 kwa the New Testament. Mnasemaje? God's character focus ilikuwa God is our strength, God can strengthen the weak. Amen.
Jesus every day. You are a superstar.
Amen. And those are the 7 lessons we had throughout the week. Hayo ndio masomo 7 ya nguvu, masomo yenye kupigiwa mfano, masomo ambayo haungethubutu kukosa. Naomba tu tuangalie sasa watoto hawa, hebu waambie wote shine kubwa.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Wazazi wameshika hiyo kitu kabisa. Wazazi tuende.
Shine, shine, shine for Jesus every day. You are a superstar.
Wazazi tick, we are 70%. Wacha tujaribu tena VBS 2026.
Bible history is his story.
Yaani mliambiwa mseme, nikasikia mnasema story story mara tatu. Nikajua hapa si rahisi. Wazazi, VBS 2026.
Bible history is his story.
Bible history is his story. Sikilizeni hapa. Kila mtu ana historia yake. Watakumbuka ulisoma wapi, watasema ulifanya kazi gani, watasema baba yako na mama yako, watasema mambo yenye unapenda, rangi yenye unapenda, unapenda kuishi wapi, umewahi kufanya kazi wapi. Hiyo ndio historia yako wewe kama binadamu. Watasema mwaka wenye ulizaliwa, watasema kanisa ambalo wewe unaabudu. Hiyo ndio story yako. That is your history. Lakini tunapotaka kumwelewa Mungu, tunaingia katika historia ya Biblia. Tunaangalia watu ambao waliwahi kutembea na Mungu. Tunaangalia watu ambao waliwahi kutangamana na Mungu. Tunawaangalia wana wa Israeli walivyotembea na Mungu nyikani, katika jangwa na matatizo mengi, Mungu aliwavusha. Kwa hivyo tunasema mwaka huu masomo ya Biblia ni kwamba historia ya Mungu ukitaka kuelewa ni historia ya Mungu. Nataka watu wakae chini. Nataka watu wakae chini. Angalia Mungu ametoka umbali gani. Maana mtu akitaka kueleza juu ya Mungu hauelewi chochote mbali na vile Mungu alifanya hapo mbeleni. Haleluya. And that is why lazima tuingie katika historia ya Biblia. Tumwangalie Yusufu. Nyinyi shida hata muandiki. Mngekuwa mnaandika ningewapea mada ya mahubiri. Sasa tuwape. Mnaandika? Are you writing? Wangapi wanaandika? Niliwaandalia slides hapa tamu lakini sikupata mahali watu wa kuona. Hakuna watu wanaona. Mnaona kweli huko nyuma? Are you seeing? Imeandikwa aje?
Adventist Church.
Adventist Church? Yes. By who? By your best friend.
Moses Mogesi.
Yeah, that is your best friend. Na mwaka huu tutakuwa pamoja na nyinyi. Ndio maana tuko pamoja hapa. Nataka tuweze kuangalia kwa kina. Hii ndio imekuwa dhimu yetu kubwa ambayo tumekuwa tunasema saa zile kwamba katika historia ya Biblia tunauona mkono wa Mungu. Mikono ya Musa haikuwa na chochote. Fimbo ile ya Musa haikuwa na chochote. Ni mkono wa Mungu ulikuwa ndani yake. Hapo ndio wanasema amen. Wacha niwafunze hizi vitu. Hapo ndio wanasema amen. Hey, mkono ile fimbo yenye Musa aligonga maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakatembea katika nchi kavu. Ile fimbo haikuwa na kitu. Ule ulikuwa ni mkono wa Bwana. Yule alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Pale Misri tunapomwona Musa akiweka fimbo chini na ile fimbo inakuwa nyoka na kumeza nyoka wengine wote, ile ilikuwa ni fimbo ile kweli? Ule ulikuwa ni mkono wa nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo historia ya Biblia ndiyo historia maalum ya Mungu wetu. Na ndio maana katika ule wimbo wetu wa VBS tulikuwa tunasema Bible history is history. Twende.
Bible history is history. Every story in the Bible points to Jesus. Bible history is history.
Bible history is history. We see in the Old Testament, in the New Testament, God is portrayed in all those. Na watoto tumekuwa hapa wiki mzima. Tumekuwa tunafanya nini? Tumekuwa tunafanya mambo mengi pamoja. Mnaona hao watoto kwa hiyo picha? Mnaona kweli? Wanafanya nini? Wamefurahi, wanasema Bible history is his what? Na stanza tu ya hiyo wimbo tuimbe.
The story of Joseph, Moses, David and Joshua, we see Jesus.
That's the story.
Of your life reflects on Jesus. Let your history be his story.
Sasa sikilizeni. Through the story of Joseph, Moses, we see who? Jesus. Are we together? Alafu swali kubwa, does the story of your life reflect on Jesus? So that watu waseme hapa Ngorera kulikuwa na mama mmoja mcha Mungu. Kulikuwa na mzee mmoja. Bwana asifiwe. Unajua hatujaanza mahubiri. Are you aware? Tulikuwa tunapitia tu yenye tulisoma. You are away. While you are away. Ambia wazazi, while you are away. While you are away. Haya ndio mambo tulijifundisha. Tunaposoma kitabu cha Isaya 41:10, Biblia inasema kwa hivyo msiogope. So ambia jirani yako hiyo maneno yenye unasema.
So do not fear, for I am with you.
Ehe.
Do not be afraid, for I am your God.
Ehe.
I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand.
Kwamba Mungu anasema msiogope Ngorera kwamba hamjaweka mabati. Niko pamoja na nyinyi. Msiogope kwamba watoto wenu hawajaenda shule, niko pamoja na nyinyi. Msiogope iwapo kuna yeyote mgonjwa, Mungu amesema niko pamoja. Bwana asifiwe. Niko pamoja nanyi. Ukiangalia t-shirt zetu zimeandikwaje nyuma? Who is rescuing humanity from their trouble? Nani anaokoa wanadamu? Si ni Yesu Kristo? Haya, sasa wacha tuingie kwa mahubiri ya saa hii. Mada ndio hiyo. Tusome. Tusome tena kwa nguvu. What is the title of our sermon?
Ukijua ukweli utafanya nini?
Watoto siku hizi wanasema utadu. Ukijua ukweli utafanya nini? If you know the truth, what will you do? Ukijua ukweli utafanya nini? Kuna siri nyingi sana duniani. Kuna siri katika serikali ya Kenya. Kuna siri katika makanisa. Makanisa mengi yako na siri yao, vile wanatoa miujiza yao, wewe unajua. Bwana asifiwe. Simuliona ile ya town Kitale yenye ilibomolewa kwa pulpit hapo ya pastor, wakatoa majeneza, wakatoa majerican, manyoka ndani. Simulisikia hiyo story? Wakasema wameua Mungu wetu. Ukijua ukweli utafanya nini? Bwana asifiwe. Kuna siri nyingi katika serikali hatujui. Ukijua ukweli wewe utafanya nini? What will you do? Bwana asifiwe. Si hata sasa wengine wanasema Raila hakukufa tu. Wengine wanasema baba hajakufa, ngoja 2027 atakuwa ameamuka, tuendelee na kazi. Halo? Ukijua ukweli utafanya? Wengine wanasema hakukufa tu, aliuawa. Sawa, but ukijua ukweli utadu. If you know the truth, what will you do? Bwana asifiwe. VBS 2026. Bible history is history. Kuna wazazi, habari zenu. Kuna siri nyingi kwa ndoa. Wewe ukijua ukweli utafanya.
Ukijua ukweli utafanya nini? Mzee mmoja alipanga kwenda ng'ambo, na unajua ukienda ng'ambo huwezi chukua tu mtoto yote na uende na yeye ng'ambo. Lazima wadhibitishe kweli kama ni mtoto wako. Na hapo ndio ukweli, ndio mbivu na mbichi hudhibitika. Anasemanga mama ndiye anajua watoto yake. Ndio? Sasa ikabidi bwana mzee, kumbe hata unaonanga mtoto mwenye unapendanga yule ya favorite. Kumbe sio wako. Yule mwenye unasemanga huyu akili yake ako nayo ni yangu. Unaona anapita mtihani. Sasa hiyo siku akiwa pale kwa interchange. No, inaitwa terminal kwa airport. Wale ambao mmeenda kwa ndege, kuna international departures na kuna local departures na kuna arrivals in the same manner. So ukifika pale lazima wa confirm kwamba hawa watoto kweli ni wanani. Ulisikia watoto wakiimba "I am a child of God." DNA ikifanywa, DNA ya Mungu iko kwa kila mtoto na kila mtu, ndio maana tunasema sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Sasa kule kwa airport bwana watoto akakaguliwa. Mzee naye pressure inapanda, pressure ina increase. Inapanda ikishuka. Wanapita wa kwanza anaingia, wa pili yule mwenye alikuwa anapenda na anasema ndiye ako na akili yake ya shule ndio brightest. Wakasema wewe kaa huko kando. Kidogo kidogo kale kenye kana mkimbilia akamshika baba baba baba. Kaa hapa kando, wawili watatu wakaenda kando. Mama akaanza kusweta hapo. Kamwambia hapana. Hawa ndio watoto wako mzee. Hawa wawili hatuwajui. In fact walikuwa watatu. Wameenda watatu huku, watatu, yani ni draw. Ukijua ukweli utafanya nini? What will you do? Ukijua ukweli utafanya nini? Ukweli zingine zinajulikana kama wewe huko. Mzee mwingine aliaga dunia, sasa matanga ikatangazwa. Watu wakashangaa bwana, watu wanalia sana. Kumbe kila mtu ni ukweli analia baba yake amekufa. Shida hamuelewi. Kila mtu anafanya nini? Kweli ni baba yake amekufa. Watoto wakakuja hiyo boma, bibi kutoka sijui wapi akakuja na watoto wake. Baba yangu, nini? Wewe acha kulia ni baba yangu, wewe acha kulia ni baba yangu, wewe acha kulia ni baba yangu. Wewe nitawapiga baba yangu amekufa na mnapiga kelele hapa. Familia zikaja, wake wakaja. Kumbe mzee alikuwa na nyumba. Alikuwa na kama viota. Ni kama stage kadhaa. Uko na stage kutoka town, uko na stage hapo Chisare. Kuna stage nyingine hapo sijui Maisaba ndogo, uko na stage nyingine hapo Surungai, uko na stage nyingine hapo Maili 8 stage sasa. Alafu uko na stage nyingine hapo Tairi moja. Uko na stage nyingine hapa Ngorera. Uko na stage tena hapo hii nyumba safi. Kuna stage nyingine tena imejificha huko chini kwa bridge. Alafu sasa kuna stage ya Mwaita. Bado kuna main stage Kachibora, lakini lazima kuna stage hapo Kipkeke, alafu kuna stage nyingine hapo inaitwa TSC. Ukijua ukweli utafanya nini? Watu wakajaa kwa boma kweli, mama huyu analia, mama huyu analia, mama yule analia. Ukijua ukweli utafanya nini? Nakuuliza, mbona hamnijibu? Ukijua ukweli utafanya nini? Biblia inatuambia ukijua ukweli unakuweka huru. Haleluya. Biblia inasema na mtaijua hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa msikilize. Ukijua ukweli kwamba mtoto wako sio mjinga, ni wewe hujamfundisha, utafanya nini? Nimekaa na watoto wenu hapa wiki mzima. Mimi najua boma zenu zote saa hii kila mtu. Hata kabla sijakuja niliona tu mtoto. Vile mtoto anakaa, kama anatulia, kama anafanya nini, vile kama ameoshwa, kama amefanya, wengine kanakaa chini, alafu kanainua miguu kanawekelea kwa kiti ingine juu, alafu kanachukua sweta kanajifunika. Amechora picha ya mama yake mara moja kwamba mama akikaa nyumbani anaweka miguu kwa meza ama baba, na anachukua kitambaa anafanya nini, na anachukua remote anafinya huko.
Picha ya nyumbani yote iko kwa mtoto. Ukijua ukweli utafanya nini? Watoto hawa vichwa vyao Mungu ameturuhusu tuweke maneno ya umilele ndani yao. Watoto huona, watoto hutenda. Children see, children do. Mambo yote unayotenda watoto wanaona na wanatenda vile wewe unasema. Mtoto mmoja alikuwa na mama yake kwa nyumba, akasikia mama yake akipiga story hapo tu kwa nyumba. Sasa kumbe alikuwa anaongelea mtu fulani. Kidogo kidogo wakatoka nje ya gate ya compound, kuna hiyo njia common kila mtu anapita. Sasa mtoto akacheza huko chini. Na kidogo kidogo mama yuko kwa gate anafagia fagia. Katoto kakatoka mbio kakakuja, mama, mama, yule mchawi ulisema ndio huyu. Yule mchawi ulisema ndio huyu. Yule mchawi ndio huyu asiniroge. Children see, children. Ukijua ukweli utafanya nini? Ni mbegu gani umepanda ndani ya mtoto wako? Kwa hawa watoto kweli, unajua saa hii anaendelea kuangalia, baba akifika, anaomba maji, anaambiwa jichotee. Mimi nikikuwa baba nitamweka kofi hiyo bibi mpaka. Anajaribu kuongeleshwa, wewe unamjibu vibaya. Mjinga kama mama yako. Anashika hizo vitu. Watoto hawa saa hizi wako na picha. Wanasema mimi nikioa bibi yangu atakuwa ananifanyia ujinga hivi. Ama kidogo anasema, oh, baba yangu anapiga, hata mimi nikioa bibi yangu tutakuwa tunapiga magoti tunaomba. Alafu tunakula wote kwa meza mara moja. Wanafunzi walipewa mtihani shule, name animals that walk at night. Akaandika dad. Hey, taja wanyama wanaotembea usiku. Akataja number 1. Kwa na ni ukweli kwa sababu baba yake anatembeanga usiku. Hawakuoni. Ukijua ukweli utafanya nini? Kweli ni kwamba watoto hawa huona na mara nyingi husoma mambo ambayo tunawatendea. Wewe ukijua ukweli utafanya nini? Bwana asifiwe. Ukijua ukweli utafanya nini? Watoto waone tabia ya Yesu ndani yetu. Kisoma kitabu cha Adventist Home inasema kama Mwadventista imekupasa kupanga boma lako kwa mfano wa mbingu, iwe ni mbingu ndogo, mpangilio mzuri. Cha pesa, unaambia mtoto ficha hii pesa baba yako asione. Umemfundisha huyo mtoto nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ukweli utafanya. Hebu niwaulize, Yusufu angejua ukweli ya mambo yote angefanya nini? Angejua ukweli kwamba hiyo mambo yenye yamemngoja kule mbele ni mambo makubwa, angelia? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungefanya nini? Yule Potifa ambaye bibi yake alianza kulia kwamba kijana huyu amemnajisi, angejua ukweli angefanya nini? Sasa shida msikie hata. Hamsikii kabisa. Mnasikia kweli? Na wauliza yule Potifa mwenye alilia kwamba bibi ya Potifa alilia kwamba Yusufu amemnajisi. Hiyo ilikuwa ukweli? Acha niwaambie, nchi yote ya Egypt kila mtu aliishi akijua Yusufu alimnajisi bibi ya nani? Ya mfalme. Ni Mungu pekee alijua ni uongo na Yusufu na bibi ya Yusufu na bibi ya Potifa. Watu wangapi walijua ukweli? Yusufu, bibi ya nani? Na Mungu mwenyewe. Wewe ukijua ukweli utafanya nini? Bwana asifiwe. Ukijua ukweli utafanya? Shida muelewi Kiswahili, sijui niongee Kiingereza. Mnaelewa? Watoto halo, VBS 2026. Watu wengi wamefahamu kweli. Juzi mliona mwanamsichana mwingine amechomwa na acid kabisa. Mliona hiyo? Sasa sisi kama public kitu tunaona ni acid na tunaona mtu analia. Mambo mengi huko nyuma tunajua kweli. Huyu bwana mwenye alimwagia tunamjua. Lakini wacha nikuulize, wewe ukijua ukweli utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Ukijua ukweli utafanya nini? Biblia imefunua kweli kuhusu ufalme wa mbinguni. Imetufundisha kwamba watoto hawa, sikiliza, sikiliza. Watu wa imani zingine wanatoanga watoto shule, wanawapeleka kufundishwa dini. Umewahi waona hawa watu? Wangapi wanajua watu wenye wanafanya hivi? Si mnajua? Wanapelekwa wapi madam? Wanapelekwa kwa Waislamu. Waislamu anatoa mtoto shule penye alikuwa kama ni grade 2 ama 3, anaacha shule kwanza. Anawacha nini? Maana imani ni ya umuhimu mkubwa. Bwana asifiwe. Anawacha nini? Anaambia mwalimu, wacha mtoto wangu asome kwanza dini, alafu nitamleta. Wangapi hapo wa SDA tukiwaambia tunataka watoto wawache shule wakuje VBS, mtatoa watoto shule? Hiyo agenda itapita church board. Bwana asifiwe. Tuambie tu kila mtu atoe 10,000 ya VBS. Agenda hiyo itapita church board. Lakini hiyo shule yenye anaendanga huko, uniform umenunua mpya tena pea 2 ama sijui 3. Umelipa pesa ya gari yenye inambebanga. Si ni kweli? School fees umelipa. Na kuna remedial, na kuna development, na kuna motivation. Alafu kuna pocket money, na kuna pesa ya matumizi ya mtoto akiwa nyumbani. Kuna shopping hatujaongelea 10,000. Bwana asifiwe. Yaani ni kusema mambo ya dunia yamechukua umuhimu mkubwa kuliko mambo ya imani. Wangapi hapo walinunulia watoto wao sare ya nini? Hii katisha tu ya shilingi 550, wangapi walitoa? Hao watoto wengine hawana hapa. Wangapi wamenunulia watoto wao uniform ya Children Ministry, ile ya blue na yellow hiyo? Wangapi wamenunua ya Pathfinder? Wangapi wamenunua ya Pathfinder? Huyu mtoto anataka kuhubiri. Wangapi wamenunua uniform ya Pathfinder? Wacha nikuulize, wewe ukijua kwamba mtoto akivaa hiyo uniform anapata ujasiri, anapata nguvu, anaweza kumhubiri Yesu, utafanya nini? Utaenda mnunulie? Bwana asifiwe. Bible history is his what? Bible history is his story. Kashini. Bible history is his story. Ukijua ukweli utafanya nini? Wewe ulijua kwamba mtoto wako, watoto wenye wako wangapi wako na watoto wenye wako miaka 4 hadi 6? Hapa. Tuone mkono. Ulijua kwamba ulipaswa kuja na yeye VBS? Sasa umejua ukweli. Utafanya? Utatenga muda umlete, kwa sababu kiroho mtoto huyu ni mgonjwa, anahitaji atibi. Huyu mtoto mnamtumanga enda hospitali peke yake. Na ukifika hospitali unarukana kila mtu naye anatibiwa unarudi. Is it possible unaweza kaa siku nzima hospitali ukingoja laini, si ndio? Ama akigonjeka pia ukae hospitali mpaka hapo. Vivyo hivyo mtoto huyu unapaswa kukaa na yeye kanisani. Kuja naye mapema kwa sababu daktari anaweza enda. Haleluya. Kuja naye mapema hapa kanisani. Usikilize vile anafundishwa na umsaidie kusoma akiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ukweli utafanya. Mtoto mmoja alienda kutembelea shangazi yake. Kule kwa shangazi akapata anti yake mwenye alikuwa huko. Hasa kila mtu amemfurahia. Tumie nani? Kuja hapo wewe tukutumie. Kila mtu amemfurahia. Simama. Unaitwa nani? Angel. Angel amekuja. Angel, maanti wengine wanamsalimia. Halafu huyo anti mmoja amenuna. Hata siku nyingine wakasema huyo anti amepoteza saa. Huyo Angel akatafuta saa ya anti akamletea. Na anti hata hakufurahia. Amenyamaza tu. Kurudi nyumbani akaambia mama yake, mama, kwa nini huko kulikuwa kuzuri? Lakini sipendi anti nani anaitwa? Tumpe jina gani? Auntie Melvin. Mimi simupendi, siwezi enda huko. Kwa nini? Huyo anti hakunifurahia, hakukimbia kunibeba, Hata hakunisalimia. Siku moja alikuwa amepoteza saa yake, mimi nikamtafutia saa nikampatia. Hata hakuniambia asante. Kwa hivyo siwezi enda huko, mimi hata hawezi kuwa rafiki yangu. Mama akamwambia, Angel, sikiliza. Yule anti yako ni kiziwi na ni bubu. Anti yako ni kiziwi na ni bubu, hawezi kuongea. Angel, baada ya kusikia hivyo, umesikiaje Angel?
Vibaya.
Si amesikia vibaya sana. She has felt very sorry for her. Na aliposema hivyo sasa akasema ataenda kumtembelea,
Kwao.
ataenda kumtembelea tena, si ndio? Huenda ikawa umengojea mambo fulani kutoka kwa watu ambao ni vipofu, ni watu ambao ni viziwi, ni watu ambao ni bubu, hawawezi kuyatenda vile unatarajia. Kwa hivyo wewe andika historia yako ya imani. Semeni amina hapo sasa. Andika historia yako ya nini? Huenda ikawa fulani ni kipofu, mwingine ni kiziwi, mwingine ni bubu. Hawa watu wana ulemavu. Jua ukweli kwamba Mungu anakutumia wewe kuandikisha historia. Ukimkubali yeye, utaonekana katika historia ya mbinguni. Bwana asifiwe. Mahubiri yetu imetosha. Mahubiri yetu imetosha. Mungu azidi kututia nguvu, atusaidie. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 33:13, fungu letu la mwisho. Tunamuona Yakobo na Esau. Ni watu ambao walikuwa wamechukiana vibaya. Na unaona wakati huu mmoja aliuza haki ya uzaliwa wake wa kwanza kwa supu ya ndengu. Bwana asifiwe. Aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa supu ya, imagine, ndengu. Akalamba tu supu hivi, akasema hii kitu gani unaniambia? Sasa siku moja Yakobo anarudi nyumbani na amesikia ndugu yake amekasirika. Halo, amefanya nini? Na anasema kwamba huyu jamaa bwana nikimkuta anaweza kunimaliza. Lakini kwa sababu ya furaha aliyokuwa nayo Esau kumfikia ndugu yake Yakobo, akamwambia nini? Akamwambia bwana, fungu hilo 33, Mwanzo 33:13, ukianzia 12 ama 10, Esau anamwambia Yakobo, bwana, nimefurahi kukuona. Sasa tuende mbio tufike nyumbani haraka. Tuende mbio tufike nyumbani wapi? Yakobo akamwambia, hapana, sikiliza. Bwana wangu anafahamu kwamba nina watoto wadogo na nina mifugo. Hawa mifugo wanandama, na iwapo watu watakimbiza hawa wanyama na siku moja wataangamia. Hamjaelewa Kiswahili hata moja. Mumeelewa? Anamwambia, my master knows that the children are tender. Ambia jirani, children are tender. They are tender emotionally, they are tender physically, they are tender intellectually. Watoto hawa ni wachanga, tusiwakimbize mbio. Haleluya. Tuwaelewe watoto wetu. Shika hilo kutoka kwa VBS 2026 leo, kwamba watoto ni wachanga. Lazima, unajua kwa wengine wana hasira, mwingine alikasirika akapiga mtoto kofi hivi. Katoto kakaanguka kwa sofa set, pap, akanyamaza hivi. Hasa anangoja kaamuke, akaamuki. Oh, kwenda kuamsha ati kalikufa. Na alifanyako tu mkono hivi. Si kwa basi alifanya hivi. Na kofi pa, katoto kakapata kofi na kushtuka na kakaenda. Unaambia nini watu kwa matanga? Children are tender. Tunapopigana, tunaporushiana maneno makali, tunapotusiana, tunapowaambia maneno yasiyofaa, watoto ni wachanga. Haleluya. Tusiwakimbize. Hiyo syllabus tunapeleka mbio sana. Baba mwingine aliita mama, unajua mtoto aliita mama yake, "Mam, leo tunakula nini?" Na mama anashout anamwambia, si mtakula baba yenu.
Mtakula nani? Wa baba nyinyi chakula, si ndio? Children are tender. Watoto ni wachanga, tuwaelewe, tuwasaidie, tuwakuze, tuwafundishe, tuwaonyeshe kwa mfano. Leo mmejua ukweli. Wangapi watawaonyesha watoto mfano mzuri jinsi ya kuvaa? Wengi wenu mnavalisha wasichana wenu, watoto wasichana longi, na longi ni za wanaume. Wewe unasomaje Biblia yako? Unaipendua, unaangalisha chini. Bwana asifiwe. Mnasikia kweli? Ama nyinyi wenyewe pia mnavaa? Muokoke kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 fungu la kwanza usome hadi 5, inasema kwamba mwanamke asivae vazi linalompasa mwanaume. Na inarudia ikisema pia mwanamume asivae vazi linalompasa mwanamke. Atendayo hayo ni machukizo mbele za Mungu. Wamama msikie. Bible history is his Bible wewe mniangalie sasa vizuri, hapana kuangalia chini saa hii. Tuonane mundu kwa mundu sasa. Hakuna kuangalia chini na upate ukweli. Ukijua ukweli utafanya. Leo ukweli ndio huu. Wana wa Israeli walitembea kwa desert. How many years? How many years? Sikia wewe mwenye unasemanga ati kuna baridi. Wana wa Israeli walikaa kwa desert 40. Mungu alibadilisha mavazi yao. Alipea wamama longi. Na unajua nini? Kwa desert kuna njia, si ndio? Hakuna njia. Kuna vijiti, kuna kila kitu. Mungu alibadilisha mavazi yao. Biblia inatuambia kina Danieli walishikwa na kurushwa ndani ya moto na mavazi yao yote ikiwemo longi. Walikuwa wamevaa longi. That's how we know that men put on trousers. Wamama, haleluya. Semeni amina kubwa kwa sababu mnaenda kuokoka. Wamama, haleluya. Kuanzia leo mwache kumwaibisha Yesu. Na ukitaka kujua mama ni watakatifu, ona vile wanakaa leo kanisani. Kuna mama amevaa longi kweli? Bwana asifiwe. Ukijua ukweli utafanya nini? Enda utubu, mwambie Mungu nimekuaibisha miaka mingi. Niliumbwa mimi hufundisha afya. Sikiliza sasa nikusaidie. Kwa wagonjwa wengi wanaokuja na akina mama kujifungua hospitalini, hupata shida kuzaa. Na wengi siku hizi vile tunaenda watafanyiwa operation. Kwa sababu tumbo la mtoto halikui. Mnajua mama kiuno yao haifai kubanwa. Inapobanwa tumbo la mtoto halikui, damu haizunguki vizuri, anagandaganda. Na wengi utapata wanalia nyakati za hedhi, na painful cramps, anapiga nduru, anakuwa mnyenyekevu, analala kwa floor chini, na mtu alikuwa mkali saa zile. Kwa nini? Kwa sababu vile anavaa inambana. Hamusikii vile anavaa inafanya nini? Ukijua ukweli utafanya. Hiyo ndio ukweli. Unastahili kuwa huru, nguo zako ziwe nzuri na zenye material ya usivae net alafu useme kuna baridi. Unajua wengine wanavaa net ka kitu kingine kabla kaanze kameisha. Sikilizeni msikie vizuri. Jinsi unavyojivika inatuambia mawazo yako yako vipi. Watoto hawa wanaona. Wacha kuwapeleka mbio kwa syllabus ya mavazi. Hiyo syllabus mnapeleka ni mbio sana. Watoto wamjue Mungu na washike imani hiyo hadi Yesu atakaporudi. Ni wangapi wanataka kufa kwa sababu ya imani yao? Leo hii tukijaribiwa kama vile Danieli kwa chakula tu. Unajua hapo tuliongelea chakula, mlisikia? Danieli walijaribiwa kwa chakula. Wewe ukijaribiwa chakula si mnakosana? Hamjasikia watu wakipigana kwa kwaya juu ya chapati? Watu wamepigana kwa sherehe juu ya nini?
Nyama.
Bwana asifiwe. The book we are reading, Genesis 33 verse 13, inasema watoto ni wachanga, watoto ni wachanga. Ambia jirani, do not override bwana. Tusiaibike, sema tu do not override.
Usikimbize sana hawa watoto, wataumia. Hata mnapofanya maamuzi kwa nyumba, wacha mtoto asikie amehusishwa. Mwambie mtoto, kesho tunafanya hii na hii. Umesikia? Unaonaje? Iko sawa. Tunaenda wote kazi, tunashughulika wote kwa pamoja, tukikamilisha tunakuja kupumzika. Haleluya. Leo hii hata nikitaka kuuza gari, lazima niambie mtoto tunataka kuuza ile gari yetu. Lazima asikie. Alafu aseme ni sawa, kwa sababu tunahitaji pesa ama tunataka kununua ingine. Lakini wewe siku moja umeuza ile pikipiki yako. Sasa mtoto anashangaa, anangoja pikipiki, anashangaa baba, baba, pikipiki iko wapi? Hiyo ni stress tayari. Kwa sababu mtoto huko nje amejisifu wako na pikipiki. Are we together? Huko nje amejisifu wako na nini? Alafu kesho wanaonekana watembea namna gani? Anaelezaje ndugu zake marafiki? Do not override. Tuwalee hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho kwa jina la Yesu, watie moyo watoto wetu. Haleluya. Watie moyo watoto wetu. Hata kama hauwezi kabisa, lipia huyo mtoto, hata mpeleka hata hapa Siro Resort hapa. Kaogelee kabisa, kakae kwa maji hivi. It is therapeutic. Haleluya. Si kuna swimming pool ya watoto? Si ni 100 ama sijui 50. Ni bure. Imagine hata wangeweka 300 bwana. Katoka nakaa kwa maji, kanasikia vizuri, hata kanapata story ya kupigia wengine. Sasa kwa sababu hana story anaanza kuambia, unajua mama yangu akilala anangorota. Hana story. Hana hadithi ya kupea wengine. Jenga hadithi kwa mtoto wako. Huo ndio ukweli wa mambo. Haleluya. Wapeleke watembee, waone wanyama, ndura si ni hapa mbele. Wapeleke. Bwana asifiwe. Mungu atukuzwe kwa jina la Yesu. Amen. Ukijua ukweli utafanya nini? Hata unajua, hata niwaambie. Mimi nilikuwa naongelesha wazazi wengine nikawaambia, huyu mtoto kama mnaenda Nairobi, lipia yako yeye ndege mara moja. Sasa hii kitu mnashangaa huyu jamaa anasema vitu gani? Lipia yeye ndege mara moja. Haya, hamjaelewa. Mzazi mmoja alifanya hivyo na saa hizi niliitwa nikaenda Nairobi, nikaenda kumpeleka huyu mtoto kwa shule ya ndege kule Wilson's. Na sikuenda mguu, nilipanda ndege. Ndege ilipanda kwa mawingu juu. Tukaenda 32,000 feet above this ground. Ukifika huko unaona mawingu ni kama iko huko chini. Alafu speed yenyewe iko huko si rahisi. Na unaruka na unatembea ndani ya ndege pole pole. Watu wanasikia vizuri. Ati nataka kuwa pilot lakini hajawahi kugusa hata ndege. Peleka yeye basi hapa Eldoret. Ama Kitale Skyward. Aguze ile kitu nakaa na mabawa hivi. Aguze, mwambie hii ndio ndege mama. Ulisema uko na pilot ndio hii ndege. Utakuwa unaendesha hii. Akikuwa mawazoni mwake, picha ya kuwa pilot inajengeka. Bwana asifiwe. Sasa nyinyi mmeona watu wanaonanga tu pikipiki inapita mpaka anasema mimi niko mkubwa. Nitanunua pikipiki. Hey. Nitakuwa nawapigia vumbi. Jenga picha ndani ya mawazo ya mtoto wako. Iwapo unataka kuwa daktari, mtembeze aone madaktari. Aone hiyo experience vile inakuwa. Nitawawekea video hiyo muone. Hata akianza kueleza watu story vile ndege hushuka, vile inagonga ile lami na kukimbia, unafurahia, mtoto anaelewa. Bwana asifiwe. Amen. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Huo ndio ukweli wa mambo. Na Mungu azidi kuwatetea, awazingire, awaongoze, awaangazie, awaonekanie, awajibu, awasikilize. Mungu awatetee katika hali zote. Hawa watoto wakienda shule, Mungu awalinde. Na akitoka asubuhi muombee kwa jina la Yesu, ili apate nguvu ya kuweza kumtumikia na kuwa mtoto mwaminifu. Si Mungu wetu wa amani awabariki sana. Nataka tuserve lunch alafu turudi hapa tuendelee mpaka jioni. Simameni tuombe. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, leo tumeshangaa sana. Kumbe kuna kweli nyingi ambazo hatujajua. Ni ukweli kwamba tunapolisoma neno lako nyumbani, watoto wetu wakisikiliza wanapata kutiwa moyo.
Watoto wetu wanapotuona tukitembea katika njia ya imani wanafurahia. Mungu wetu, watoto wetu hawatahitaji sana kusikiliza maneno ya kusoma kwa Biblia, bali wataona kwa urahisi Biblia tutakapoishi kwa mienendo yake. Tukikuomba kwa bidii, tukilisifu jina lako, tubariki sana Mungu wetu. Pale ambapo tumetoa mifano isiyoweza kutukuza kwa ajili ya watoto wetu, pale ambapo tumewapotosha watoto wetu, utusaidie. Na pale ambapo tumewaelekeza kwa njia inayofaa, Mungu utupe nguvu ya kutenda mengi zaidi, ili watoto hawa wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma. Bariki waumini hawa wa kanisa hili, waongoze na watunze, wahifadhi, watetee, wazingire, waongoze, waangazie, waonekanie katika hali zote. Mungu wa amani, waponye walio na udhaifu wowote ule, na uongoze katika kweli yako yote. Wajaze na neno lako mtakatifu, watakase kwa Roho wako Mtakatifu, na uwaongoze katika kweli yote iliyo ndani ya neno lako takatifu. Leo hii tunaliita jina lako na kufumukana kwa kifupi na kurejea kulisoma neno lako. Mungu wetu tuongoze, na kwa upendo wako watoto wetu wakue wakikujua wewe Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umesikia ombi letu na tujibu kadri ya mapenzi yako. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwe sana.